Juzi tu kwenye kata yangu Olmoti, katika kata ya Nainokanoka Olmoti pale, maaskari wa NCC wamemng'oa kijana meno, wamempiga na ile nani ya bunduki, wamemng'oa meno.
Jioni. Lakini siku hiyo alipopata hizo taarifa hakuweza kulala kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya na alikuwa ameumizwa sana na taarifa ya kupigwa mtoto wake ambaye anaamini kuwa sio jangili, hawezi kufanya kitu chochote ya kuumiza au kuharibu msitu.
Doria wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu, ni kinyume na sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 59 na marekebisho yake, ambayo inatambua majukumu makuu matatu yaliyoko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro: uhifadhi, utalii pamoja na uwepo wa wenyeji. Na ndio maana inaitwa Ngorongoro Conservation Area Authority, tofauti kabisa na TFS, TANAPA na TAWA. Wakamkuta kijana mdogo kabisa, layoni tu, wakampiga na wakampiga, wakamtoa meno zake za mbele huku na wakamsababishia majeruhi makubwa sana. Hiyo ni sambamba na wale watu wote 30 ambao wamekamatwa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba kuna wengine wako Manyara, wengine wako Karatu na wengine wako Ngorongoro. Watu wote wapelekwe mahakamani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu inavyosema. Lakini tunaendelea kuisihi serikali ya Tanzania kwamba sisi tunaona watu wote wanaokamatwa, Mheshimiwa mbunge na wale wananchi wote waliokamatwa, sio kwamba wanakamatwa kwa sababu kuna kosa limefanyika. Kimsingi wanakamatwa kwa sababu watu wanashindikizwa kwenda Msomera kwa lazima. Kama serikali yetu, hata juzi nilikuwa namsikiliza, juzi tu nilikuwa nasikiliza waziri wa maliasili akiongea kwenye kamati ya bunge ya kudumu ya maliasili na ardhi. Nimesikia juzi kwenye hizi vilabu house akina Dr. Manongi pamoja na wale wengine walikuwa wanaongelea mambo ya Msomera, wote wameendelea kusema hiari. Kama jambo la kwenda Msomera ni hiari, wananchi waache kunyanyaswa. Kama sio hiari, ni lazima sasa wananchi wanasema kwamba ni lazima watu wote waondoke, serikali iache kuwa na kigugumizi. Kama ni hiari, waache watu wote ambao wamejiandikisha wawapeleke. Lakini tunashangaa kuendelea kusikia hili jambo li hiari wakati manyanyaso yanaendelea. Watu wanakamatwa 30 wako ndani, wapelekwe mahakamani, mbunge wetu anakamatwa hatujui yuko wapi. Maendeleo utafikiri sisi kama sio Watanzania. Haya yote yanafanyika sio kwa sababu kwenda Msomera ni hiari. Lakini 3 days to come tumekaa kikao na watu wa Ngorongoro, wakatuhakikishia vyombo vinafanya kazi, tutakemea hili jambo halitakaa lirudie. Lakini kumbe wanakuja kulipiza kwa kuonea watu wetu wengi zaidi. Kwa hiyo ultimatum yetu tunataka tu kuiambia serikali ya Tanzania tuna haki kama Watanzania wengine. Kuna mtu anaitwa Dr. Malebo, jana ilikuwa juzi nilikuwa namsikiliza kwenye klabu yao ya kuzungumzia mambo ya Msomera. Tunataka tu kumjulisha huyo Dr. Malebo kwamba hana haki mara tatu kuliko mimi Masai wa Ngorongoro ndani ya nchi hii. Hatujaletwa na mbio za mwenge Ngorongoro. Hili jambo nalisema kila siku. Lazima serikali ijue sisi ni watu wa Ngorongoro, tuna haki ya kuendelea kuwepo Ngorongoro. Tunaisihi serikali ya Tanzania ichukue mfano wa Kenya jana. Wote mmeona rais wa Kenya jana akafanya nini kwenye Masai Festival. Tumeitunza Ngorongoro miaka yote, inapendeza. Leo anataka kuweka mahoteli. Unataka kuniambia ikolojia, maloji ambazo zimejengwa pale ndio inalinda ikolojia kuliko sisi ambayo tuko pale?